Waziri wa Usalama wa Ndani Professa Kithure Kindiki amekashifu vikali Disco Matanga akiziangazia kama zinazoathiri watoto haswa wa kike. Akizungumza kaunti ya Kilifi katika uzinduzi wa afisi mpya ya naibu kamishna wa kaunti hiyo, Profesa ameagiza ushirikiano na wakazi ili kuboresha viwango vya usalama mbali na kusitiri nidhamu katika jamii.
Good morning, sir. Water guard formed up and ready for inspection, sir.
Kaunti ya Kilifi ilikuwa ikipata makao mapya na ya kupendeza kwa naibu kamishna wa kaunti hiyo, ikiwa kama muhuri wa usalama. Na nani bora zaidi kufanya uzinduzi wake ila waziri wa usalama wa ndani Professa Kithure Kindiki.
Tungetaka kuweka uhusiano mzuri baina ya wananchi na sisi maafisa wa serikali.
Na baada ya kupokea taarifa za kero la densi almaarufu Disco Matanga, Professa Kindiki alikashifu vikali akiahidi makabiliano nayo.
Disco Matanga tunaikataa, hatuitaki kabisa, maana ndiyo inafanya watoto wetu, ndiyo moja ya jambo ambalo linazorotesha maendeleo ya Kilifi.
Kama ni hiyo, na hapa sitavuti uungwaji mkono. Kama Disco Matanga ni ile ya kupeleka watoto wetu wa kike wakapate mimba, kama ni ya kupeleka kwenda kwa madansi huko, kama ni hiyo, hiyo hatutaki kuwa na hiyo hapa. We cannot allow.
Waziri aliwaelekea viongozi wa kisiasa akiwataja kama kiungo kikubwa katika juhudi ya kuboresha usalama kwa wananchi, akisema sharti maslahi ya watoto yaangaziwe kwa manufaa ya kizazi kijacho.
Mengine waheshimiwa ambao mko hapa, mtusaidie kwa sababu nyinyi mmechaguliwa na kura na hawa wananchi. Kwa sababu kuna mambo mengine yanaonekana ni mazuri lakini yanaharibu jamii.
Njaa inafanya hata mambo ya elimu isibobee, isiendelee vizuri, manake watu wanaona kwenda mashuleni wanaendia nini na hakuna chakula.
Mimi sijakuja hapa kutafuta uungwaji mkono, nimetafuta hapa kuhakikisha kwamba Kilifi iko na amani, Kilifi inaendelea, Kenya nyingine ikiendelea, na watoto wetu tunawaweka katika nafasi nzuri ili siku ya usoni washindane na wenzao kutoka sehemu nyingine za Kenya.
Naibu wa gavana Kilifi Florence Chibule aliangazia changamoto ya njaa kama iliyochangia hali hiyo, kando na kutatiza idadi ya wanafunzi wanaoendeleza masomo yao, akiirai serikali kupanua shughuli za usambazaji wa chakula cha msaada.
Toka mwaka jana mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu tumekuwa tunavunjiwa hapa. Kanisa zetu zimevunjwa, misikiti imevunjwa, maduka yamevunjwa, mpaka shule. Ni kwa sababu ya uhalifu. Tunaomba kama inawezekana utupatie full police station hapa Gotani.
Kumekuwa na shida, kuku wanaenda, mbuzi zinaenda, hata mabata hatuna.
Hapa ndani ya Kilifi nilivyokuambia kuna sub county 7. Kwa hivyo ni wewe tuambie tu unataka size gani, na hakika sisi kama county government tutahakikisha that piece of land you are going to get, ili huduma ya NYS na training ziweze pia kufikia vijana wetu.
Aidha, naibu gavana Chibule alitangaza wito wa serikali ya kaunti kutoa ardhi kwa ujenzi wa kituo cha huduma kwa vijana NYS, jambo alilodai lingefadhili kupunguka kwa utovu wa usalama na kubuni nafasi za ajira.
Maafisa wetu pia wa polisi tumewaambia ya kwamba lazima wawahudumie kwa njia nzuri, njia ya heshima, na hata kama mtu amefanya makosa, utaratibu ule unafaa unatumiwa, na sisi zote tunakuwa na nchi ambayo ni ya kutii sheria na nchi ambayo iko na amani. Kwa hivyo mimi sijapeana ruhusa ya kuvunja sheria.
Waziri alisisitiza haja ya ushirikiano wa wananchi na idara za usalama, akifichua uwepo wa mchakato wa kuwatuza wazee wa kijiji ambao wamekuwa wafadhili wakuu katika kutatua matatizo katika jamii, mbali na kuwa washauri wakuu.
In the course of this year, we will find a way of giving a token of compensation to our village elders who are working together with Nyumba Kumi to be able to support The work of the national government.
Serikali imezidi kusisitiza msimamo wake wa kuhakikisha usalama unaimarishwa kote nchini, ikijihusisha katika udadisi wa halmashauri ya maafisa wa polisi kupitia jopo kazi teule, kando na kushiriki vikao kama hivi na wananchi ili kutega sikio kwa kile kinachowatatiza, swala la usalama likiangaziwa kama kitendawili cha kuteguliwa na wengi na kwa ushirikiano. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.